Ewe unaoifunga, je, wajua kuwa swala ni nguzo katika nguzo za dini? Na je, wafahamu kuwa swala ni roho ambayo kwamba ndio inaofanya ile saumu iwe hai? Sijui nikizungumza hivi nakwambia, namwambia yule anayefunga ajue akifunga bila kufunga ni kama ni kuishi bila roho. Je, kuna mtu anaweza kuishi bila roho?
Hawezi kabisa.
Sasa vipi itakuwa saumu yako imekamilika na wewe umeacha kuswali? Na swala ni kitu ambacho kwamba ndicho kinachozingatiwa katika amali zako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama hatupima saumu kwanza, mwanzo atapima swala.
Ndio.
Ikiwa swala imekamilika, basi amali nyingine zote nazo zitakamilika, na ikiwa swala haijakamilika, basi saumu nenda mpaka juu ya Alkaaba pale, wewe utakuwa ukifunga juu ya Alkaaba, lakini madamu uswali, hiyo saumu yako ina shida. Katika mazungumzo haya niliyoanza nayo ni kama introduction katika kuweza kufika katika lile swali lako ulilouliza.
Ndio.
Twagundua kitu kimoja pamoja katika faida za sala kwa yule mwenye kufunga na zile hasara anazozipata yule ambaye kwamba anayefunga bila kuswali. Kupitia hivi, napenda hapa nieleze matukio mbalimbali ambayo kwamba au ni tuseme visa ambavyo kwamba vimetokea vya kuthibitisha haya tunayozungumza, ili msikilizaji aweze kutambua kwa uzuri zaidi yale ambayo kwamba tumeyakusudia. Kwanza, sala yazidisha ile saumu. Sala humzidisha yule mwenye kufunga awe na subra zaidi, awe na nuru zaidi. Saumu peke yake haiwezi kusimama peke yake. Saumu yahitaji nguvu za swala, na hakuna kitu chochote ambacho kwamba kitasaidia saumu yako iwe itakuwa yenye kusimama wima zaidi ya swala.
Ndio.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an Suratul Baqara aya ya 154, ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'as sabirin.
Ndio.
Ista'inu bis-sabri was-salah. Ukiwa wewe unataka subra katika somo yako, basi swali. Ukitaka wewe somo yako uweze kuikamilisha vizuri, swali, kwa sababu sala ni kama sapota ya ibada zetu nyingine zote. Hebu
Ndio.
unaweza kuweka ukasimamisha, tunasemaje huku Mombasa, Nairobi unaita bati au paa, au paa pia unaweza kusimamisha paa bila ya nguzo.
Ndio. Paa. Ndio. Huwezi.
Sasa hivi ndivyo unavyokuwa wewe utakuwa utafunga bila kuswali. Yani huwezi kufaulu. Yani ni kitu ambacho kwamba hakikubali. Yani unapotosha ile ibada ya somo kwa wewe kuswali. Sasa Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi atuambia kwa sala ni nuru, mwangaza. Ukiwa wewe utafunga bila swala, kumaanisha wewe utaweza kutembea kwenye giza? Si
Utajikwaa.
utajikwaa, utaanguka, utaingia kwenye mashimo, miguu yako itaumia, na wewe mwenyewe unaweza kukosa hata maisha yako, kwa sababu unaweza kuingia pale ambapo kwamba ukiingia hapo utamalizika.
Kweli.
Kumaanisha swala ndio nuru katika somo zetu. Ikiwa saumu itakuwa nuru yake ni swala,
Ndio.
vipi basi mtu akiwa atazikusanya zote mbili, atapata swala na atapata saumu? Bila shaka itakuwa ni nuru na ala nur. Ziko visa vingi za watu ambao kwamba wamefunga, nitazieleza nikipata nafasi.
Ndio.
Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi katika hadithi iliyopokewa na Imamu Nasai asema, waju'ilat qurratu aini fi salah, nimejaliwa mimi yani tuzo la macho yangu ni katika swala.
Ndio.
Yani nini maana tuzo la macho yangu? Yani kitu cha kunipumbaza, cha kunifurahisha. Kumaanisha wewe ukifunga bila kuswali bado hujaona furaha, macho yako bado hayajaona mambo mazuri, hayajaona mazingira mazuri, haijaona kitu kizuri, kwa sababu hakuna kitu kizuri. Mtume aliposifu swala asema, nimejaliwa mimi macho yangu haya yanaona raha kabisa pale ninapoona, ninapokuwa naswali. Sala ndio tuzo la mato ya kila Muislamu. Kuna bwana mmoja akijulikana kwa jina la Muhammad, alikuwa akifunga na akijitahidi katika kufunga kwake na akiswali, akifanya zote mambo mawili.
Ndio.
Na wakati huo huwa akisikia raha sana pindi anapokuwa yeye anaswali na anafunga, moyo wake unasikia raha katika mchana wa mwezi mtukufu Ramadhani. Alikuwa akisema kila anaposikia dhiki, asema idha sha'artu bidhaf sallaitu rak'ataini fansharaha sadri, ninapojihisi kwa mimi nimekuwa mdhaifu, basi usali raka mbili. Yani hata ile somo haisikii, kwa sababu pale anaposwali raka mbili akijua yeye yuko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anazungumza na Mola wake. Ni kama sasa hivi unaposikia somo kali ukawa ukashika simu yako ukazungumza na mpenzi wako, utaisikia ukali wa somo?
Ndio. Ndio. La.
Si una enjoy, unapupa, kwa sababu wewe ongea na nani? Na mpenzi wako. Basi ndio vile vile huyu bwana Muhammad anasema, mimi nikihisi kwa somo imekuwa kali, nimekuwa sijiwezi, nimekuwa mnyonge, na kimbilia kwa Mola wangu, kwa sababu kuzungumza na Mwenyezi Mungu ni kuswali, au kwa lugha ya kisasa communication yako wewe na Mola wako ni inapitia kwenye nini?
Ndio. Ndio. Kwenye swala.
Kwenye sala. Siku moja bwana akamuuliza huyu Muhammad ambaye kwamba yeye anasema anapumbaa katika sala, anaposali yeye ndo anasikia somo yake anapata nguvu.
Ndio.
Kwa nini wewe wapata nguvu wakati ukiswali? Akasema man aqama salata aqama Allahu fihi nura, yoyote mwenye kusimamisha sala basi na Mwenyezi Mungu humtilia nuru. Ile nuru, unajua nuru, kuna kitu nuru physical na nuru ambayo kwamba ni tunaweza kusema ni kiroho, spiritual nuru.
Spiritually.
Yani hiyo haiwezi kuitambua hata ukawashiwa tochi au taa ya watu ya 10,000 utaweza kuiona hiyo nuru. Hiyo inaonekana na watu wale ambao kwamba wanaoswali na wakahisi kwa wao wako mbele ya Mola wao. Kuna swala ni kitu muhimu na kitu cha ajabu sana, na mimi nimeeleza hizo nilioeleza. Kuna maelezo mengi ya kuhusu hasara ya yule ambao kwamba anayefunga bila kuswali. Nimeeleza tu zile faida na hicho kisa kimoja cha huyu ndugu yetu Muhammad, lakini nikirudi tena nitaeleza na zile hasara ambazo kwamba zinazopatikana ili tuweze kufahamikiwa zaidi na hili jambo.
Aha, kweli kabisa. Shukran sana Sheikh wetu Sheikh Said Ahmed Muhsin kwa manufaa hayo na pia hayo ambayo kwamba umetujulisha. Na cha msingi zaidi ambacho ningependa kurejelea kwa yale yote ambayo ulisema ni kwamba swala ndiyo roho ya saumu ama Ramadhani. Kwa hivyo kumaanisha pale ukikosa swala ndo umeua roho na ndo hivyo umeua saumu yako.
Naam.
Maneno ambayo ni ya kutia moyo sana. Na zikiwa tu ni 32 dakika zimekatika baada ya saa 10, msikilizaji mpendwa, kumbuka kupitia 0727444454 au 0738648881, nambari za simu ziko wazi, unaweza kuuliza swali lolote lile. Labda nikirudi kwako Sheikh Said Aidrus Muhsin, labda ukiendelea tu kutujulisha na hii mada kwa sababu tumeona kuna masuala ya swala na pia kule kupatikana kwa furaha ndani ya swala, labda ushauri wako ungekuwa upi katika tu mada hii?
Naam.
Labda kidogo tu ungenisamehe kidogo tu.